Naam, tujuzane kile kinachoendelea kutoka kule nchini Kongo, na kwa sasa kilichotufikia ni kuhusiana na shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limesema raia katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na hali ya hatari wakati waasi wa M23 wakiukaribia mji wa Goma. Sasa mtafiti mkuu wa shirika la Human Rights Watch barani Afrika, Clementine de Montjoye, amesema mahitaji ya kibinadamu yanayohitajika ni makubwa, vinginevyo matokeo mabaya yanaweza kuwafikia watu wa eneo la mashariki mwa Kongo. Sasa mwenyekiti wa halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano na amezitaka pande zinazohusika kulinda usalama wa raia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeitisha kikao cha dharura kujadili hali ya nchini Kongo baada ya Kinshasa kuwaondoa wanadiplomasia wake kutoka nchini Rwanda, hatua iliyojibiwa na Rwanda kwa kuwaamuru sasa wanadiplomasia wake kurejea nyumbani kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa habari kubwa kutoka Kongo, na sasa shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeweza kutoa tamko, wamesema kwamba mzozo wa Kongo unaweza kuwa janga. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.